Kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi wa 12, Wakristo ulimwenguni kote husherehekea ujio wa Bwana Yesu Kristo. Yaani kwa lugha rahisi tunasema kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Kuna vingi ambavyo ulishawahi kuvisikia kuhusiana na msimu huu wa Christmas na stori zake kuwa ni nyingi mno. Moja kati ya vitu ambavyo unogesha sikukuu hizi ni namna nzima ya usherekeaji wake, kama vile mapambo na vitu vingine. Lakini linapokuja swala la vitu vinavyopendwa na wengi, ndo tunaiona katika uwanda mpana zaidi. Hapa kwa lugha rahisi nazungumzia muziki. Kuna vingi ambavyo watu hawafahamu kuhusiana na nyimbo za Christmas. Kuna vingi watu wanahitaji kufahamu. Tuanzie hapo. Ngoma ya kwanza ni All I Want for Christmas is You. Hii nyimbo iliandikwa kwa dakika 15 na mwandishi mahiri anayefahamika kwa jina la Mariah Carey. Ngoma hii ilirekodiwa mwezi wa 8. Pia wimbo mwingine ambao alikwisha uandika ni Where Are You Christmas, ulitoka mwaka 2000 Desemba 11, ambayo maneno ya wimbo huo yalionyesha kama akilalamikia na kulilia Christmas. Cha ajabu katika wimbo huu hapa wa pili hakuimba yeye bali ni Faith Hill. Hii ni kwa sababu za kisheria na aliyekuwa mume wake wa zamani afahamikaye kwa jina la Tommy Mottola. Ngoma ya pili ni hii iliyoimbwa na Brenda Lee. Wimbo unafahamika kama Rocking Around the Christmas Trees. Wimbo uliandikwa na John Marks na wimbo huu ulirekodiwa Brenda Lee akiwa na miaka 13 tu. Miaka 1958 ndo naiongelea hapa. Na wimbo huo ulipendwa sana na vituo vingi vya radio na TV na hupigwa zaidi katika msimu wa Shukran na Christmas. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle Bell. Wimbo nao una umaarufu wake. Uliandikwa na James Pierpont. Wimbo huu nadhani wengi wenu mtakuwa mnaufahamu, kwani kipindi cha Christmas wengi husikia nyimbo hii ikipigwa, na ilitolewa mwaka 1857, na wimbo huu ulitolewa maalum kwa ajili ya mwezi wa Shukran, yani Thanksgiving, na sio Christmas, lakini hupendelewa zaidi kupigwa kipindi cha Christmas. Na wimbo huu wa Jingle Bell, ambacho ulikuwa ufahamu kuhusiana na ngoma hii mwaka 1857, ulitolewa kwa mara ya kwanza ukiwa unafahamika kama One Horse Open Sleigh, na baada ya miaka miwili ulifahamika kama Jingle Bells. Ngoma ya nne ni You Are a Mean One, Mr. Grinch. Wimbo huu uliimbwa na Thurl Ravenscroft, ambaye huyu ndiye aliyeingiza sauti ya Tony the Tiger. Kwa wapenda katuni hapa watakuwa wananielewa. Kwa miongo mitano amekuwa akifanya kazi hiyo ya kuingiza sauti kwenye makampuni tofauti tofauti kama vile Disney. Ukisikiliza wimbo huu utasikia kuna sauti fulani hivi ya ajabu. You Are a Mean One, Mr. Grinch ni wimbo wa Christmas ambao original yake ulitengenezwa na kubuniwa mwaka 1996 kwa ajili ya katuni iliyofahamika How the Grinch Stole Christmas. Uliandikwa na Theodore Dr. Seuss Geisel na kuingiziwa sauti na Thurl Ravenscroft. Wimbo wa tano ni huu hapa unaofahamika kama White Christmas. Wimbo huu ulitoka katika filamu ambayo inafahamika kama White Christmas, yani Christmas nyeupe. Ilikuwa ni mwaka 1954. Uliandikwa na Irving Berlin ambaye alichukia sana toleo la Elvis Aaron Presley ambaye kwa kifupi anafahamika kama Elvis, ambayo yenyewe ilitoka mwaka 1957 Oktoba 15, na aliipiga marufuku kwa toleo hili kupigwa redioni. Na kwa mujibu wa rekodi za Guinness inaonekana ni wimbo bora wa Christmas ambao uliuza zaidi ya kopi 50, machapisho milioni 50, na kwa mara ya kwanza ulisikika Disemba 25 mwaka 1941 katika kipindi cha Kraft Music Hall Radio Show kilichoendeshwa na Bing Crosby. Ya sita ni Silver Bells ambayo mwanzoni ilifahamika kama Tinkerbell kabla ya kubadilishwa jina, na hii ilikuja baada ya mke wa Ray Evans kurudi nyumbani na kumwambia mumewe, utakuwa nje ya mawazo yangu. Pengine je, unafahamu kuwa neno twinkle lina maana nyingine?
ambayo ni kukojoa, kutoa maji toka mwilini kupitia kibofu. Ndipo Ray Evans akabadilisha title ya wimbo huu na kuita Silver Bells. Wimbo wa saba ni The Chipmunk Song, ukisimama kwa neno la Kiingereza Christmas Don't Be Late, maana yake Christmas usichelewe. Wimbo huu unaingia katika historia kwa kuwa kama nyimbo pekee iliyowahi kuingizwa katika chati kubwa za muziki, na hizi ni Billboard Hot 100. Wimbo huu uliandikwa na Rose Asanian mwaka 1958, ambaye anatumia jina la David Seville akiwa kwenye stage. Kwa lugha nyepesi watu wanamfahamu zaidi kwa jina la David Seville. Aliwauliza washikaji zake Chipmunks kama watakuwa tayari kuimba wimbo wake. Simon na Theodore wote walijibu ndio, lakini rafiki yake mmoja aliyefahamika kama Alvin alibaki akishangaa tu mpaka David Seville kumshtua Alvin. Baada ya hapo Alvin akaitikia na kusema ndio. Deal ikawa done. Ngoma ya nane ni Do You Hear What I Hear? Wimbo huu uliimbwa kwa ajili ya kupatikana kwa amani katika kipindi cha miaka ya 1962 huko Cuba Missile. Ngoja nikupe kisa kidogo kuhusiana na Cuba Missile Crisis. Mwezi wa 10 wa mwaka 1962 ulikuwa tofauti katika machafuko kati ya Marekani na Mrusi, pale ambapo Mrusi alitumia ngome ya Cuba kuweka makombora yake ya kijeshi ambayo yalikuwa yameelekea Marekani, na rais wa Marekani kipindi hicho alikuwa ni John F. Kennedy. Baada ya kupata taarifa hizo, naye akajiweka tayari kwa ajili ya kupambana, kwani kilichowapelekea Warusi kuweka makombora yao Cuba ni kwa sababu Marekani aliweka makombora yake Uturuki akielekeza Urusi. Ndipo Khrushchev, kiongozi wa Urusi, aliingia makubaliano ya watu wawili kuondoa makombora yao kwa nchi hizi mbili ili kupatikana kwa suluhu kati yao, kwani kipindi hiki watu walitingwa na hofu kubwa ya kuhofia vita ya dunia. Hiki ni kipindi cha vita baridi. Histori ni ndefu kidogo, takuja kukufahamisha zaidi wakati mwingine. Tuendelee na taarifa zetu za Christmas. Mwandishi wa ngoma hii Noel Regnal aliandika wimbo huu baada ya kuona machafuko katika Cuba Missile na kumsababisha pata hisia za kuandika ngoma hiyo na kuuliza watu kuwa wanaona anachokiona yeye. Wa tisa ni wimbo huu hapa unaofahamika kama Santa Baby. Original ya ngoma hii iliandikwa na Joan Javits, Filippo Springer, ambao pia walikuwa wakitumia jina la pseudonym ambalo hutumika kuficha uhalisia wa mtu husika. Lakini huu ulioimbwa na Eartha Kitt uliachiwa mwaka 1953, ambao ulibeba uhusika wa mwanamke ambaye alikuwa akihitaji vitu vizuri, zawadi kutoka kwa Santa kwa ajili ya Christmas. Lakini cha kustaajabisha kwenye huu wimbo ni sintofahamu iliyotokea katika pande hizi mbili. Upande mmoja wa Marekani ya Kusini wakidai kwamba mmoja kati ya wimbo mbovu kuwahi kutokea wa Christmas, lakini Marekani ya Kaskazini ulionekana kama ni kazi bora na wimbo wenye ubunifu mkubwa pengine kuwahi kutungwa mpaka kusababisha kuingia katika chart kubwa za muziki. Hapa nazungumzia Billboard. Katika kipindi cha miaka 2000 na kuendelea hadi 2010 ikasababisha wimbo huu kurudiwa na baadhi ya wasanii wengine kama Madonna, Taylor Swift, Michael Bublé, Ariana Grande na wengine. 10 na ya mwisho ni huu hapa. Mwaka 1952 Kanisa Katoliki ulilaumu wimbo uliofahamika kama I Saw Mommy Kissing Santa Claus, wakisema kama unachochea vitendo vya uzinzi. Wimbo uliandikwa na mwandishi Tommy Connor na kwa mara ya kwanza ulirekodiwa na kuimbwa na Jimmy Boyd mwaka 1952 na baadaye kuja kuimbwa na wasanii wengine wengi tofauti tofauti kutokana na umri wa Jimmy Boyd kipindi hicho bado akiwa na miaka 13. Ilisababisha kuonesha kama kitendo hichi si sawa kwa umri wake. Wimbo huu unajaribu kuelezea namna ambavyo mama akiwa anashuka katika ngazi kwenda kumkiss Santa Claus na mtoto akishangazwa na namna ambavyo baba yake alishangazwa na kile kitendo. Ngoma hiyo ilipofungiwa ilikuwa ni kama wameupa kiki kwa maneno ya Kiswahili, kwani ulikuja kuimbwa tena na wasanii wengine tofauti tofauti kama vile Jackson 5. Jackson 5 ni familia ya kina Michael Jackson ambayo iliundwa na Jack, Tito, Ranch, Michael na Jermaine. Ukiachana nao wengine ni John Prine, Mitch Miller, The Four Seasons, Teresa na wengine wengi ambao walirudia kuimba wimbo huo hapo. Hizo ni ngoma 10 za Christmas, nimekuletea na historia yake kidogo. Unafahamu nini kuhusiana na ngoma nyingine za Christmas? Dondosha comment hapo chini. Mimi naitwa Mari Zongwe. Makala hii hapa imeandikwa na Major Goodluck. Bye bye.